Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo, hamjambo. Tunamshukuru Mungu wetu kwa nafasi hii ya leo ambayo ametujalia siku hii tena ambapo tunaendelea kusikiliza sauti ya Bwana, tuketi miguuni pake kwa mambo makuu aliyotutendea kama ambavyo waimbaji wamemaliza muda sio mrefu kutupatia ujumbe huo. Tunashukuru pia kwa ajili ya vipindi vya leo ambavyo Mungu wetu amewatumia watumishi wake kunena na sisi pia maarifa yanayohusu kumtumikia, lakini yanayohusu pia wokovu wetu. Ndani ya fursa hii ya mfululizo wa mada hizi nitakwenda nikimtumaini Yesu, zinazotujia kutokea kitabu cha Zaburi 62, na aya kuu katika mada hii ni ile ya 8, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Na tuliona ya kwamba Zaburi hii ina sehemu kubwa mbili, na ni sehemu ya kwanza ni yale ambayo Daudi alipitia na katika ile miaka alipokuwa amepinduliwa na Absalom kwenye Samueli ya kwanza, Samueli ya pili sura ya 15 hadi 18, na namna ambavyo alijifunza kuwa na tumaini hili kwa Mungu na kile alichokipata na maeneo mengine kabla hata ya tukio hili. Anashirikisha sasa watu kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 12, akitoa mwaliko, mwito, Mungu akinena kupitia sauti na kile alichopitia kuwaalika wanadamu waweze kumtumaini yeye siku zote. Baada ya kumaliza sehemu ya kwanza ya hii aya, enyi watu mtumainini siku zote, tuko sehemu ya pili ya hii aya, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Na tuliona sehemu ya kwanza ya somo hili ambalo linasema vizuizi katika kutumaini. Tuliona moyo ndiko kuna tatizo, lakini huwezi kuufahamu moyo mpaka uone mambo yafuatayo, ambalo la kwanza tulioliona ni hofu. Ukiwa nina hofu ambayo siwezi kumtii Mungu, na nikisema hofu yoyote tu, hiyo hofu sio tu swala la kibiolojia. Hapana, ni kweli Mungu ameweka mwili kukabiliana na dharura, lakini ikiwa uamuzi wangu ni kukabiliana na dharura, lakini ikiwa uamuzi wangu katika kukabili hicho kinachonitikisa na kusumbua inanifanya ni hofu ya kawaida ambayo Mungu ameiweka kama tahadhari katika moyo wa mwanadamu, badala yake ni ile aliyoitengeneza Ibilisi, kwa sababu hofu inakuza changamoto na kumfanya Mungu kuwa mdogo, lakini hofu haiwezi kusubiri siku zote. Ndio maana kusema mwachie Bwana aje afanye, na Daudi anasema mgoje Bwana peke yake kwa kimya. Haiwezi kusubiri, inataka ifanye hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kifo naona mbele, kuna mabadiliko yanayoleta maumivu, na kwa hiyo ninaingia kufanya hiki na kile. Lakini jambo la tatu pia, hofu inazima switch ya sauti ya Mungu, haitaki kusikiliza. Saa hiyo neno la Mungu sio tamu tena, wala mtu kusema mwonjeni Bwana uone ya kwamba yu mwema. Saa hiyo haoni tena ladha ya wema wowote, bali ana swali tu kubwa, Mungu umeniacha, Mungu uko wapi, na iki na kile. Na kwa bahati mbaya baadhi yetu tunaposoma ile kauli ya Yesu msalabani, mbona umeniacha, alafu watu wanasema hata Yesu mwenyewe alipomzidi aliona Mungu amemwacha. Na usisahau ya kwamba Yesu alikuwa na nukuu kwenye Zaburi, na alichokuwa na kitaja sicho ambacho watu wanazungumza wanadhani eti alikuwa amemzidi, kwa sababu Yesu alikuja na alimwambia kabisa Pilato, mimi nimezaliwa kwa ajili ya hiyo, ili nishuhudie hiyo kweli. Na ndiye aliyewaambia wanafunzi wake kwamba mwanadamu sasa anashika njia kwenda Yerusalemu. Akawaambia huko atashikwa, atateswa, atauawa na siku ya tuka.
Sasa ikiwa ndivyo, hata ile siku tu wanakuja kumkamata akasema mnamtafuta nani? Wakasema, wakataja, akasema mimi ndiye. Kusema tu hivyo wakaanguka wote chini. Alafu ndio anasema msiwakamate hawa, waacheni, ni mimi, shikeni tu mimi. Na ikiwa anajua atakachoenda mpaka atakavyokufa, mpaka atakavyozikwa, mpaka atakavyofufuka, ni kitu gani alikuwa anaogopa mpaka aseme mbona umeniacha? Kwa hiyo ukienda haraka unaona kama inakutia moyo, kumbe kwa sababu ya uelewa wangu mdogo sana kwamba Yesu hakuwa anazungumzia hicho ambacho sisi tunazungumza nacho leo. Lakini kwa sababu ya muda wangu ninapaswa niende moja kwa moja katika somo la leo, sehemu ya pili, vizuizi katika kutumaini. Hofu inampindua Mungu katika akili zetu, inazima. Lakini jambo la nne tuliloliona, hofu inaharibu utambulisho. Na nilieleza kwamba tutakuja kuangalia vizuri namna gani hofu inaharibu utambulisho. Na siku zote hofu humkimbia Mungu, haiko tayari kukutana na Mungu. Ni huruma tu zake Bwana kwamba anatutafuta wakati hatumuhitaji kwa sababu ya dhambi. Sehemu ya pili ya somo hili ambayo ndiyo kwa hakika inabeba hofu. Hofu ni kama tu barafu, unaiona kwa juu ya bahari, sehemu ndogo tu, unasema hiyo ni barafu, lakini kumbe chini ndiko kuna mwamba wa barafu. Sayansi ni ajabu sana kwamba maji ya kiganda unakuta chini ni kimiminika kabisa, afu juu ndio barafu. Na Mungu amefanya hivyo ili viumbe wa majini waweze kusalimika waende chini. Na kwa nini ya kiganda yanaenda juu? Kwa sababu ya kiganda cha ajabu maji jinsi yalivyo yanaongezeka volume, yakiongezeka volume yanapungua tungamo. Kwa hiyo density inapungua kulingana na volume yake. Na ikishaongezeka volume, density ya kilichoganda ni ndogo kuliko ya maji yakimiminika. Kwa hiyo ndio maana inabidi uipushiwe iende juu. Na hivyo unaona juu ni barafu lakini chini kimiminika. Kwa hiyo viumbe wote wanaenda chini. Sasa Mungu anapoeleza juu ya hofu, ndio maana amesema usiogope, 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 kwa sababu si homoni ambayo inapatikana kama utendaji wa hypothalamus, si homoni ambayo inapatikana kama utendaji wa hypothalamus inapotoa zile series of chemicals ambazo zinagusa kwenye sympathetic nervous system ama zinapohusika kwenye adrenocortical system, ambazo hizo zote zinatoa kuandaa mwili kwa ajili ya pambano ama kwa ajili ya kukimbia. Na ikiwa ndivyo inapofanyika vile, ikiwa mtu anaweza kumkimbia Mungu, anaweza kumwogopa. Tuliona ni neno hilo hilo, ukimwelekea Mungu inakuwa kicho, inakuwa kumcha, inakuwa kumtii, inakuwa kumwabudu. Lakini neno hilo hilo ikiwa inanifanya nisimtii, inanifanya nimkimbie Mungu, ikinifanya nimuogope kwa nisimkaribie, inakuwa ni ile ambayo adui yuko ndani. Na hivyo hofu inabebwa na nini basi? Mchana huu wa leo ni sehemu ya pili, vizuizi katika kutumaini. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kutukarimu kusikia mapenzi yako ili utuwezeshe kukutumaini siku zote. Sasa tuelekeze namna ya kufunua mioyo yetu mbele zako, maana wewe ndiye kimbilio letu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Turudi katika bustani ya Edeni. Jana tuliangalia jioni pia hofu ilianzia kwenye bustani ya Edeni. Na ili tufahamu kabla hatujaenda kuona waliposikia sauti ya Mungu wakaogopa, kabla hawajafikia kuogopa, ni nini kilitangulia kwanza? Hicho ndicho kilichobeba hofu. Na wakati mwingine mtu anaweza asijue kwamba kumbe kuna kitu kilichobeba hofu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, ya tatu, ile aya ya kwanza hadi ya 7, pale ndipo tunaona mambo yafuatayo. Biblia inaeleza nyoka alikuwa mwerevu, halafu akamwambia eti ndivyo Bwana Mungu alivyosema, Msile matunda yote ya bustani. Alafu mama akasema, wewe hujui, ngoja nikupeleke shule, nikuelekeze. Mungu amesema matunda yote mwaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya amesema msiale wala msiyaguse. Soma. Lakini nitaisoma kutoka kwenye Early Writings, maandiko ya awali, mwaka 1882 wakati inaandikwa hapo ukurasa wa 147. Anasema shetani alianza kazi yake na Hawa. Satan commenced his work with Eve to cause her to disobey, ili amsababishe kutotii. Sasa alifanikiwaje? Anasema she first erred in wandering from her husband. Hatua ya kwanza aliyokosa yule mama ni kutanga mbali na mume wake. Nilieleza kwa leo kwenye darasa la wanandoa ya kwamba nitakuja kuzungumza kitu hiki kwa undani zaidi. That was the first mistake. Away from her husband. Ilikuwa ndio hatua yake ya kwanza aliyokosa. Next, namba 2. In lingering around the forbidden tree, kutumia muda kuzunguka katika ule mti uliokatazwa. Kwa hiyo alispend time, alitumia muda kwenye mti uliokatazwa. Amesema huu mti matunda yake yamekatazwa, alafu aka take time around the forbidden tree. Na ndio maana tunaonywa siku zote, usijadili makatazo ya Mungu, is very dangerous. Usijadili alichokataza Mungu, jadili alichoruhusu, utakuwa salama. Lakini ukianza kujadili alichokataza ni hatari. Huyu mama alitumia muda kukaa kwenye eneo la mti uliokatazwa. Next, the third step, hatua nyingine ya tatu, anasema and next in listening to the voice of the tempter. Ya tatu ni kusikiliza sauti ya mjaribu. Ilikuwa ni kosa la tatu. Kumsikiliza ilikuwa ni kosa la tatu. Nne, and even daring to doubt what God had said. Na akajikuta anatilia mashaka alichosema Mungu. Hapo maelezo anaandika, anasema nini? Hakuna kutokutii mpaka kwanza ibilisi anifikishe kwenye mashaka. Doubting. Na mashaka ndiyo kitu cha kwanza na ndicho kinachobeba hofu. Hakuna mashaka, hakuna hofu. Na naomba usikilize vizuri leo, kwa sababu ndicho kizuizi cha kwanza kabisa kilichoingizwa na shetani kwa akili ya mwanadamu. Bila mashaka hakuna kutokutii. Hofu ni ile inayoonekana kwa nje tu, lakini imebebwa na mashaka, na utaona Biblia itakachokieleza. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyotokea. Alipomfikisha tu hapo, kazi yake akawa ameshamaliza. When doubt finds. Alidhani adui atakuja anavyofikiri, alikuja tofauti kabisa. Na ndio maana kwa nini Ibilisi alipitia kwa mwanamke, hakupita kwa mwanaume. Na Mungu alishaonya kabisa. Kwa hiyo kuna changamoto hizo mpaka leo, lakini kwa sababu sizungumzii sasa hivi, nazungumza tuone vile doubt ilipokuja. Wandering away from her husband, first mistake. Kwa siku mbali na mume, kosa la kwanza. La pili, kutumia muda kwenye alichokataza Mungu. La pili. La tatu, kumsikiliza mjaribu, ndipo akajikuta mashaka. Biblia kuanzia hapo ndipo unaona. Kwa hiyo ile Mungu anapokuja wanamuogopa, ile ilikuwa ni indicator tu, ni dalili, ni sign tu kwamba kuna mashaka. Ndio maana sasa hofu ipo. Siku zote hofu inapata nafasi tu ikiwa mashaka yalitangulia. Sasa mashaka ni nini? Baada ya kuona ground yake, Biblia itatusaidia kuelewa jinsi ilivyo. Nitaangalia katika Agano la Kale na Agano Jipya kuona tu vile mashaka ni nini, kwa nini ndiyo gharama yote hiyo. Biblia Inataja baadhi ya watu walioona mashaka katika Agano la Kale na Agano Jipya. Tunashukuru kwamba mashaka yao hayakuendelea. Wale ambao mashaka yaliendelea hawakufanikiwa, kwa sababu haiwezi siku zote mashaka kumwacha mtu akawa salama. Kwa hiyo yalipoendelezwa yalilipua kabisa, yalilipua kuliko volkano iliyo hai. Mashaka. Ibrahimu aliwahi kuwa na mashaka. Wakati Mungu anamwambia utapata mtoto na Sara atakuzalia mtoto, Ibrahimu alisema ruhusu tu Ishmaeli aishi katika umri wangu wa miaka 100 na Sara miaka 90, alafu unazungumzia habari ya mtoto. Mungu tu, ruhusu tu Ishmaeli aweze kuwa hai. Ile ni Mwanzo sura ya 17 mstari wa 16 mpaka 19. Allow Ishmael to live. Habari ya kusema mimi naweza nikazaa kabisa sasa hivi, hiyo tusidanganyane. Doubting. Lakini sio tu Ibrahimu, maisha yanaeleza pia Musa aliwahi kupata mashaka. Wakati anatumwa nenda, akasema mimi ni nani hata niende kwa Farao? Ndio maana swali la Mungu anasema hii ndio dalili ya kwamba nimekutuma, nitakuwa pamoja na wewe. Baadhi ya watu ukienda haraka unadhani anazungumzia eti ana kigugumizi ana kina. Hapana. That was doubting. Alitilia mashaka uwezo wa Mungu dhidi ya serikali ya mfalme Farao. Anaifahamu vizuri na haoni kama Mungu anaweza kufanya kitu kwake. Na sio huyo peke yake. Ndio maana unaposoma Biblia wakati pia lugha hiyo hiyo anamwambia Sara ya kwamba utapata mtoto mwakani kwenye ile Mwanzo sura ya 18. Sara akacheka, akamwambia mbona umecheka? Akasema a, sijacheka. Lakini Mungu alisema umecheka, maana hakucheka kwa sauti. Biblia inaeleza akatamka neno zito sana siku ile kwa mara ya kwanza, kuna jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Alikuwa anazungumza, na ukisoma kwenye Agano Jipya anamtaja Ibrahimu alikuwa ameshapita uwezo wake wa kuzaa, na Sara alikuwa hawezi pia kushika mimba, alishapita. Ndio maana Biblia inaandika Agano la Jipya kwamba walikuwa ni post meridian, jua lilikuwa limeshazama. Kwa hiyo wakati wanazungumzia biolojia imeshapotea, alafu Mungu anasema atazaa, halafu huyu, yani haikuwa kitu cha kawaida kabisa kwenye akili zao. Kwa hiyo walisema ruhusu tu Ishmaeli aliyezaa na Hajiri aendelee kuwa sehemu ya kile Mungu alichozungumza kwamba atakuwa baraka kupitia kwake kwa mataifa. Lakini Mungu alisema inawezekana, hakuna neno gumu la kumshinda. Tunashukuru ilibidi ilimgharimu kwa muda mrefu mpaka juu ya mlima wa Moria alipothibitisha kwamba anaweza kumtumaini Mungu hata anapomuua Isaka aliyeambiwa huyu jina la Mungu litatukuzwa na atakuja na mataifa yatabarikiwa. Na Biblia inasema aliamini aweza kumfufua hata kutoka katika wafu. Kwa hiyo alifikia mahala ambako hakuna tena mashaka na hamna tena hofu, hamna tena changamoto. Na Mungu anasema wewe sasa ni rafiki yangu. Lakini Biblia inaeleza pia mtu mmoja anaitwa ni kuhani, anaitwa Zakaria, baba yake na Yohana Mbatizaji. Na Mungu alimtuma Gabrieli, yule yule aliyetumwa katika mambo muhimu ya kimbingu, alitumwa Gabrieli. Akamwambia Zakaria, utapata mtoto na ataitwa jina lake Yohana, yeye atatangulia kwake anayekuja. Kwa ufupi, Zakaria akasema, hey, mimi mzee na mke wangu mkongwe, kwa sababu walikuwa ni kuhani lakini hawana watoto tangu wameingia kwenye ndoa mpaka wamezeeka kabisa. Na lugha aliyozungumza Gabrieli ilishangaza, akasema mimi ni Gabrieli nayesimama mbele za Bwana. Ile lugha ni mpaka urudi tu uone katika ile makerubi wawili waliokuwa kwenye sanduku ambalo walitengenezwa kwa wekwa juu akafunikwa kwa dhahabu. Huyu anachoeleza ni miongoni mwa hawa wawili waliokuwa mbele za Bwana. Ukimtaja Lucifer unamtaja na huyu anaitwa Gabrieli. Kwa hiyo baada ya anguko la Lucifer, Gabrieli anaendelea kubaki. Na Biblia inaeleza ninayesimama mbele za Bwana na nimetumwa nikwambie hivi, na kwa kuwa uamini utakuwa bubu, usiseme mpaka itakapotimia. Kwa nini ilibidi apate karipio la miezi 9 ama zaidi? Kwa sababu alikuwa ni kuhani, moja, mbili, amesoma Biblia, kwa sababu yeye amesoma kwenye Torati, amesoma habari hizo kwenye kitabu cha Mwanzo, na Mungu alikwisha sema hakuna neno gumu la mshinda Bwana. Kwa hiyo kitendo cha yeye ambaye ni kuhani halafu anatilia mashaka kila ambacho Mungu alikwisha andika, alihitaji karipio. Kwa hiyo alikuwa bubu Muda zaidi ya miezi 9. Na alitilia mashaka pia. Lakini pia wanafunzi wake siku Yesu amefufuka, Biblia inaeleza akati anajitokeza kwao, amani iwe nanyi, kwenye Luka sura ya 24 aya 32 hadi 38 hadi 42. Biblia inasema wengine waliona shaka kwamba hivi anaweza kufufuka kweli. Kwa hiyo unaona, ukiyaona haya mashaka yanazunguka katika maeneo matatu. Moja ni inagonga kwenye uwezo wa Mungu, God's power. Mbili, inagonga kwenye ahadi za Mungu, promises of God. Na tatu, tabia ya Mungu, his character. Kwa hiyo mashaka ubaya wake ni huo, yaani yanatilia mashaka uwezo wa Mungu, ahadi za Mungu na tabia yake. Ndio ubaya wa mashaka yalivyo. Lakini ni nini kingine cha ziada katika jambo hili? Naomba usikilize. Mashaka yanatofautiana na mtu asiyeamini, kwa sababu mashaka yenyewe yako hivi. Mashaka yanatilia maswali unachokiamini. Yule asiyeamini yeye ana reject, anakataa, hataki kumwamini Mungu. Kwa hiyo anasema huyu ni mpagani, huyu ni mataifa, huyu hamwamini Mungu, huyu anaitwa unbeliever, huyu hamwamini Mungu, huyo yeye anakataa, anakataa kabisa. Mashaka hayakatai. Sikiza tofauti iliyoko hapa. Mashaka hayakatai kwamba Mungu hayupo, hayakatai kwamba Mungu ana nguvu, hayakatai kwamba Mungu ameahidi, isipokuwa hatoshei, hafiki kwenye kiwango. Niingie kwenye Biblia kidogo uweze kusikia kwa nini mashaka ni mabaya. Hayamsemi Mungu hayupo, hayupo, ila hatoshi, hatoshi. Uwezo wake hautoshi, tabia yake sio ya kutegemea, ahadi zake si za kweli. Ubaya wa mashaka. Adam sio kwamba alisema hakuna Mungu. Wala hata shetani hakumwambia Mungu hayupo, isipokuwa alieleza ya kwamba ni muongo, tabia yake huwezi kuitegemea na neno lake sio kweli. Yaani hicho anachokieleza hamna chochote. Hakusema hakuna Mungu. Alimwekea tu mashaka basi. Mashaka peke yake ndio iliyopeleka sayari hii hapa tulipofikia. Mashaka peke yake. Katika lugha ya Kiebrania, kabla sijaingia hasa kuiangalia hiyo lugha, hebu tuone tu hapa vile Biblia inavyosema mashaka katika Agano la Kale. Inatumia maneno kama matatu ya Kiswahili, lakini neno hilo hilo ya Kiebrania, lakini unakuta ametaja namna hii hapo, ametaja hivi, ametaja hivi. Nenda kitabu kile cha Kutoka sura ya 17. Bahati nzuri tunaposoma mwongozo wa kipindi hiki cha kitabu cha Kutoka, hata juzi nafikiri jana pia tumepita hapo kwenye hiyo Kutoka. Angalia, na hata leo tumeangalia habari ya mkate na maji. Utakuja kuangalia hayo yote yanayozungumzwa pale. Hebu angalia kitabu hicho Kutoka sura ya 17, alafu usome ile aya ya kwanza mpaka aya ya 7. Hebu soma usikie. Hapa kuna ishu ya maji, kiu ya maji.
Nasema mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyoagiza.
Ndio? Sawa?
Wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe.
Ndio?
Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa
Hilo neno wakateta, hapo ametumia tafsiri kuteta. Utasikia mateto kwa Kiswahili. Ni hilo neno la Kiebrania nitakalolitaja hapa. Endelea.
wakasema, tupe maji tunywe.
Ndio.
Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana?
Kwa hiyo kuteta mashaka ni kumjaribu Bwana. Sasa kwa nini vinakuwaje kumjaribuje Bwana? Biblia itatueleza ujue kwamba mashaka ubaya wake uko huu ni kuteta na Mungu. Wakati wao wanadhani wanateta na Musa, kumbe wanateta na Mungu. Na kuteta kwa na Mungu ni kumjaribu yeye. Ndio maana nikaeleza pale unaposikia kwamba mkanijaribu kwenye ile Malaki, ujue ni tofauti kabisa kinachosemwa pale, kwa sababu walipomjaribu Bwana, Mungu hajawahi kukubali wanadamu wamjaribu hivyo. Kwa hiyo ni namna tu ya kujua, maana ni maneno mawili tofauti kabisa linapotumika hapa na yanayotumika kule kwenye Malaki. Soma usikie.
Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema,
Wakanungunika. Ukiona mtu ananungunika tayari alishaingia kwenye mashaka. Mbona kuna nini msomaji?
Mbona umetupandisha kutoka Misri kutua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu?
Umekuja kutuua sisi kwa kiu.
Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa?
Musa akamlilia Bwana, niwape nini mimi?
Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe.
Karibu atanipiga kwa mawe.
Bwana akamwambia Musa,
Hali haikuwa sio shwari, ilikuwa ni mbaya. Ukiisoma tu hivi huwezi kuelewa. Ilikuwa ni vurugu ya kifo cha Musa. Ikabidi Musa akimbie, akaenda kumwambia Bwana, muda sio kidogo wataniua mimi, watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambiaje Musa?
Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako ukaende.
Ndio. Aha. Ndio.
Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa.
Sawa. Ndio. Ndio.
Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli.
Ndio.
Akapaita mahali pale jina lake Masa
Masa na Meriba,
na Meriba, kwa sababu ya mateto
kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli.
ya wana wa Israeli, na kwa sababu walimjaribu Bwana
Na kwa sababu hayo mateto manake walimjaribu Bwana. Walimjaribuje msomaji?
wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo?
Prove that you are with us. Angalia vizuri. Wakataka hivi kweli Mungu yuko kati yetu ama hapana? Angalia ubaya wa mashaka ulivyo. Yaani usemi kwamba hakuna Mungu, lakini hivi yupo na sisi saa hii. Kwa hiyo hapo wametafsiri kama mateto ya Agano la Kale. Nenda Hesabu sura ya 14. Hesabu sura ya 14, soma aya ya kwanza hadi ya 3. Halafu uruke tuingie aya ile ya 20 hadi 24.
Hesabu sura ya 14 aya ya kwanza nasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule.
Nasema wakalia. Ndio.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Angalia manunguniko, ukishasikia manunguniko na Musa ujue kilichotangulia pale ni mashaka.
Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Wakawaambiaje? Tafadhali tungefia tu kule. Ingekuwa baraka kama tungelifia kule.
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
Anataka tuanguke kwa upanga sisi.
Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Je, turudi Misri? Hiyo ni ile taarifa ile ya wapelelezi wale 10 wale. Wanasema afadhali turudi, tunaenda kuanguka kwa makali ya upanga sisi, wake zetu, watoto na nini. Yaani kwa kweli hiyo siku hiyo ilikuwa shughuli, kwa sababu utukufu wa Bwana ulionekana. Ilikuwa afe Kalebu, alikuwa afe Yoshua na Musa na Haruni. Yaani unajua wakati wao wanaingia katikati ya watu, msimwasi Bwana, wakasimama wakachukua mawe na utukufu ghafla wa Mungu ukaonekana. Ndicho kilichozuia maisha yao. Sasa anasema hii Mungu ametuleta ili tukaanguke kwa upanga sisi kwa mataifa ya Kanaan. Sasa angalia mstari wa 20. Musa pamoja na hayo yote, Musa akaenda akamlilia Bwana, akaomba mno Mungu wasamee. Sasa angalia jinsi Mungu alivyoeleza. Soma mstari wa 20 hadi 24.
Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu
Akasema, kama ulivyonisihi Musa, nimewasamehe. Lakini kama ishivyo yeye, ndio hawa watu wameuona utukufu wangu,
na ishara zangu nilizozitenda huko Misri
waliona nilichotenda kule Misri na kule jangwani.
na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10,
Pamoja na hayo yote, mara 10 hizi wamenijaribu,
wala hawakuisikia sauti yangu.
hawajawahi kutii sauti yangu.
Hakika hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona.
Ni kweli hawataingia. Mashaka, ukiza Mungu anavyosema, ni dharau. Hakuna atakayeingia.
Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki.
Kalebu yeye alikuwa na roho nyingine ndani yake. Ndio. Sasa ukiangalia unaona, unaweza usijue kwamba ni kitu gani, unaona tu manunguniko.
Mara nyingi ukisoma Agano la Kale unaona walinungunika, walinungunika, wakafa jangwani. Unaweza usijue ni kwa nini. Hawawezi nungunika mpaka kwanza mashaka. Nenda sura ya 20 ya Hesabu, usome tu aya ya 3, halafu uruke usome aya ya 13. Uone hilo neno linavyotafsiriwa tofauti kwenye hizo aya pia. Hebu soma.
23. Watu wakashindana na Musa wakanena
Ni lile lile neno ambalo limetajwa kama mateto, hapa inasema kushindana. Hawakusema wakateta na Musa, wakashindana na Musa. Wakisemaje?
wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana.
Kufa wakati ule. Naona anachozungumza. Tungekufa angalau wakati ule. Nenda aya ya 13. Wakashindana na Musa. Ndio tafsiri ya Kiswahili inayotumika pale.
Akasema, maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye alijionyesha kuwa mtakatifu kati yao.
Aya ya 13. Maji ya Meriba waliteta na Bwana. Neno lile lile. Na walipoteta na yeye, Mungu alijionyesha kwamba ni mtakatifu. Hiyo lugha ni nzito kweli kweli, kwa sababu alipodhihirika namna hiyo, watu walienda kaburini. Hakuna mashaka yanayobakiza watu. Mungu alipodhihirisha yu mtakatifu, walipoteta na yeye. Na hicho ndicho kinachozungumza. Kwa hiyo utaona kuteta, utaangalia lugha ya mashindano, utaona hiki na kile. Unajua, baada ya kutoka utumwani Babeli, Nehemia anaandika yaliyogharimu wana wa Israeli wa Agano la Kale yote yalihusu mashaka, yalihusu mateto, yalihusu mashindano kwa tafsiri ya Kiswahili. Nenda Nehemia sura ya 9, Nehemia sura ya 9, alafu usome mstari ule wa 32. Nehemia sura ya 9 aya 32. Nehemia anaandika, anatoa mtasari wa kile Israeli waliopitia. Hebu soma
Nehemia 9.
32.
Neno la Bwana linasema hivi: Basi sasa, ee Mungu mkuu, mwenye uweza, Mungu wa kuogofya, mwenye kushika maagano na rehema, mashaka yote yaliyotupata sisi,
Ndio. Mungu ni mkuu, una uweza, unashika agano na rehema. Mashaka yote yaliyotupata sisi na wafalme wetu, wakuu wetu, makuhani wetu, manabii wetu, baba zetu na watu wake wote,
wafalme wetu na wakuu wetu na makuhani wetu na manabii wetu na baba zetu na watu wako wote, tangu zamani za wafalme wa Ashuru hata leo, na yasihesabiwe kuwa ni madogo.
tangu zamani za wafalme wote mpaka leo, yasihesabiwe kuwa ni madogo. Mashaka yote yaliyowapata, na yaliwapata wafalme, yaliwapata wakuu, yaliwapata manabii, yaliwapata makuhani, yaliwapata watu wote. Nehemia anasema yasihesabiwe kuwa ni kidogo. Changamoto yote tuliyopitia na taifa hili lote ni mashaka. Mashaka. Neno la Kiebrania linalotafsiriwa mateto, linalotafsiriwa kushindana, linalotafsiriwa mashaka, linaitwa riv. Riv, hilo neno utaona kwenye version za Kiingereza wanatumia neno contention, wanatumia neno strife kwa maana ya mashindano, contention kwa maana ya mashindano hivyo hivyo. Lakini hilo neno utaona kwenye kamsi yenyewe pia ikieleza ya Kiingereza controversy, pambano. Ndio maana wanasema walikuwa wanakaribia kuwaua wote waliosimama kinyume, ilikuwa inaenda kugharimu kifo chao. Sasa hilo neno rivu hilo ambalo limetafsiriwa kama mashaka, imetafsiriwa kama mashindano, tafsiriwa kama mateto, linamaanisha nini? Ndio maana ya kwamba ni pale unapoingia katika kupambana na alichosema Mungu. Mashaka ni kwamba unapambana na alichosema Mungu. Kwenye Kiswahili tukiangalia kile kitabu na hii topic ama jina lake pambano kuu, unaweza usijue hasa ni nini. Angalau lugha ya Kiingereza wanatumia great controversy. Controversy ni maneno mawili ya Kiingereza. La kwanza inaitwa contra, afu la pili inaitwa verse. Kwa hiyo ukiona contra wanayatumia, Mwingereza anaitumia hilo, Portuguese anatumia hilo neno. Ndio maana wakati yule Sam Nujoma anapigania uhuru, sasa wamesha nani hapo, anasema ruta continue, wanasema ruta continue, alafu akauliza kotrige. Kotrige, contra, ambalo ni hilo hilo neno kwa Kiingereza contra, ambayo maana yake ni against, kinyume cha. Sasa controversy ni moja kinyume, alafu verse ni neno logos ni neno ama kauli.
Kwa hiyo unaposema controversy, maana yake kinyume cha neno, kinyume cha kauli. Sasa kwenye Kiswahili ukisikia tu pambano kuu huwezi jua, lakini angalau kwa Kiingereza maana yake leta kauli kinyume na yeye. Kwa hiyo ukisikia neno universe, maana yake uni ni moja, verse ni kauli. Kwa hiyo ndio maana Mungu aliumba dunia hii kwa neno lake, ni universe chini yake mwenyewe, na Kristo anaitwa Logos, neno, the word. Sasa unaposikia controversy, maana yake kinyume cha neno, against the verse. Sasa unaposikia pambano kuu inaitwa hii ni kinyume, ni inakuletea yeye aliye mshindani wa ambaye ni neno, na sio mwingine ni huyu Lucifer ambaye analeta neno ama kauli kinyume. Kwa hiyo ndio maana unaona ni nini? Ni kwenda kinyume na kauli aliyosema yeye, against the verse, controversy. Kwa hiyo ukisikia tu neno pambano kuu kwa Kiswahili unaweza ukafikiri ni pambano la upanga, ni pambano la bunduki. Ndio maana Paulo anasema vaeni silaha za Mungu, hazihusishi vita ya kimwili, is against the verse. Kwa hiyo Kristo ambaye ndio Logos, the word, en herke en horogos. Hapo mwanzo kulikuwako neno, Yohana 1 aya ya kwanza, na neno alikuwa. Kwa hiyo pambano liko, na unaona kwenye ile Ufunuo 12 aya 17 kulikuwa na vita kati ya Mikaeli na joka. Ile ni vita sio inayohitaji silaha, sio mabomu, ni against the word, the verse. Muhusu Mungu mwenyewe ameumba malimwengu yote, universe. Alafu Ibilisi analeta controversy, analeta neno jingine, kwa maana ya kwamba mtu aache kumsikia Mungu asikie yeye anayesema. Mashaka yana jambo moja baya, yananitoa nisisikie alichosema, badala yake nisikie upande huu. Unaona jambo la kwanza. La pili, mashaka inamaanisha hivi, ninachukua sehemu ya alichosema yeye na ninachukua na sehemu ya ambacho mimi ninaona kinaweza kuongezea. Kwa hiyo hilo neno rive lina maana ya kwamba ingia kwenye ushindani, kwenda kinyume na alichosema. Ndio maana ndio akili yake ya kwanza. Hivi Mungu alisema hivi? Asema hapana, si kweli, ni uongo. Maana yake alikuwa analeta controversy, alikuwa analeta kauli nyingine kinzani. Hiyo ndio inatafsiriwa mashaka, ndio inatafsiriwa mashindano, ndio inatafsiriwa mateto. Ukienda haraka unaona kama Mungu aliwaadhibu manunguniko tu, kumbe ni manunguniko. Ni kwamba walitilia mashaka yeye mwenyewe. Na maana yake hivi, Mungu yuko na sisi kweli? 10 times, mara 10. Tafsiri yake ni kwamba thibitisha basi. Tunataka uthibitishe kama kweli unaweza. Taka uthibitishe kama kweli uko nasi. Taka uthibitishe kama kweli tabia yako inaweza kutegemewa. Prove yourself. Ndio maana yake rifu. Kwa Kiyunani wanatumia neno mashaka, wao wanatumia neno inaitwa diastazo. Ni maneno mawili yameungana pamoja. Dia ni preposition. Dia maana yake duplicate, durufu, weka nakala mbili. Kwa hiyo ndio maana kama mtu akisema anataka afanye dia kwenye hili jengo, analikata kuanzia pale kipande kile na cha huku vinakuwa viwili. So diastazo, stazo maana opinion, kwenye akili, wazo, nia. Kwa hiyo duplicate your reason, your opinion. Badala ya kuwa na wazo moja lililopo, ligawanye yawe mawazo mawili. Kwa hiyo ndio inaitwa diastazo. Kwa hiyo ndio unaangalia habari ya mashaka, unaona hiki na kile. Neno ile ile kwenye Agano la Kale inasema hivi, pambana na alichosema yeye. Leta akili yako dhidi ya akili ya Bwana. Ithibitishe ya kwamba haijitoshelezi, uwezo wake haufai, na halafu tabia yake haitoshi. Na kwa sababu hiyo ile aya inayosema kwenye kitabu kile cha kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 5, mene mene peresi na tekeli umepimwa katika mzani na wewe umeonekana kupungua. Ndio hiyo ni kwamba hii neno rifi ina maana hivi, amepungua, na hivyo napambana nayo na ikabidi kabisa kwamba sio kweli. Unaofahamu imesema vile. Kwa hiyo nina content, nina strive, ninafanya controversy, ninaleta uelewa mwingine juu ya uelewa wa kwake. Na kwa nini nafanya vile? Diastazo inasema hivi, Agano Jipya lugha ya Kiyunani inasema unazalisha wazo lako juu ya wazo la Mungu. Kwa nini? Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Hiyo ndio ambayo inatajwa. Ndio unasikia lugha, Mungu anakulinda na wewe unajilinda. Ni kweli amesema, lakini ubaya wa mashaka ni huu: Haukatai hayupo Mungu. Unakiri Mungu yupo kabisa, ila hatoshei. Kwa hiyo ukimweka kwenye mzani, Mungu hatoshei. Kwa hiyo inabidi uchukue hii nusu yake ya glasi, uchukue na ya kwangu hii nusu yake ya glasi, uchanganye ili vijae. Kwa hiyo kama ni uwezo wake hautoshi kuniokoa, inabidi na mimi sehemu yangu ya uwezo ni uongezee ili utoshee. Kama ni tabia yake haitoshei peke yake, sio kwamba hayupo kabisa, yupo na tabia yake ipo, ila sio ya kuiegemea kivile, haitoshei. Kwa hiyo ongeza na ya kwako pia juu ya ile. Kwa hiyo kama ni ahadi zake haziwezi kutegemewa, weka na akili yako na uelewa wako. That is doubt. Kwa hiyo doubt maana yake haisemi hakuna Mungu, haisemi hana uwezo, haisemi ahadi zake sio za kweli, ila hazitimii, hazifikii kwenye viwango. Kwa hivyo usitegemee akili yake, badala yake ni hivi, chukua sehemu ya akili yake, lakini ongezea sehemu ya akili yako. Maisha yote ya kumwamini Mungu leo na kumtumaini, kwa nini hatumtumaini? Hawezi kutegemewa. Si kweli hamtakufa hakika, si kweli, hamna. Yohana anasema ni hapana, si kweli. Mungu amesema ni kweli, lakini usikitegemee, hana uwezo wa kufanya hivyo, hawezi kufikisha hapo. Ndio maana kama ni kijana sema usiwe Mkristo sana, hautapata mali. Maana yake ni kwamba ni kweli vyote ameumba ndio, lakini unajua ukiwa mwaminifu hautapata uchumi mzuri. Kwa hivyo chukua sehemu ya anachosema, baki na sehemu yako. Utakapopata mali sasa njoo kwa Mungu vizuri. Doubt. Yesu, kuna tukio ambalo lilifanyika ambalo linatuleta karibu sana na kuelewa nini maana yake. Nenda Mathayo sura ya 14. Kwenye Injili linawekwa wazi zaidi kuona uhusiano wa hofu na mashaka. Nenda kwenye Mathayo sura ya 14 alafu usome ile aya ya 28 hadi 32. Hebu soma pale uweze kuona kile ambacho kinazungumzwa.
Neno la Bwana linasema, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Nasema, akasema, Bwana, niamuru nikufuate nikitembea juu ya maji.
Akasema, njoo.
Yesu akasema njoo.
Petro akashuka chomboni.
Na unajua kulikuwa ni jioni siku ile. Alafu Yesu akawatawanya akawaambia vukeni, ingieni kwenye chombo vukeni. Alafu akabaki huko akaaga mkutano. Kulikuwa kuna amsha za kutaka kumfanya Yesu kuwa mfalme. Unajua watu wakila wakashiba huwa wanawaza mengi sana. Kwa hiyo wakagundua tukiwa na Yesu, walimuona Yesu kama kiwanda cha mikate kinachotembea, mambo yote yameisha. Kwa hiyo walikuwa wanachangamka changamka, na wanafunzi nao ndio wanaotia moto chini kwa chini. Unajua huyu lazima tumkamate tu ili maana hata kubali tufanye hiki na kile. Kwa sababu Yesu alipoona mambo ya kibinadamu yanafanyika hapa ya kisiasa nje ya utume wake, akawakomandi wanafunzi, ingieni kwenye chombo, vukeni ng'ambo. Alafu alipobaki huko na wanafunzi na hao mkutano, akawaaga. Kisha usiku wakati wao wanataabika na dhoruba, Yesu akaja akitembea, radi na ngurumo, yaani upepo, mawimbi yako juu, hofu imewatanda. Ghafla wanaona mtu anakuja anatembea, na wakadhani ni kivuli. Ndipo Yesu anasema ni mimi, msiogope. Sasa ndio Petro anasema kama ni wewe, niamuru nije kwako nikitembea juu ya maji. Na Yesu akasema njoo. Sasa Biblia inasema Petro akafanyaje, msomaji?
Neno linasema hivi, Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Petro akashuka. Aha. Unaona kitu cha ajabu hicho. Akatembea juu ya maji.
Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
Alipoona upepo akaogopa. Kasama, kapiga yowe, niokoe.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Kamshika akamwambia, imani haba, mbona uliona distazo? Angalia, mbona unaona? Yaani Yesu asemi mbona unaona hofu? Wewe umeogopa kwa sababu moja tu. Angalia vizuri, uliruhusu mashaka. Mbona uliona shaka? Diastazo. Uliduplicate opinions. Uliweka akili mbili. Wakati ule unatembea katika maji, unakuja kwangu. Angalia Biblia inachoeleza, malizia aya 42. Uone inachomalizia inasemaje?
Aya ngapi
42.
kwenye hiyo Mathayo 14?
Kwa Mathayo sura 14 aya 32.
Anasema, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema,
Inasema ni aya 32.
Hebu soma 30.
30 anasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
Akaogopa, akaanza kuzama. Bwana niokoe.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Akamshika. Wewe una imani haba, mbona uliona shaka? Yeye kule anasema alipoona nini? Msomaji, mbona na wewe umekaa kimya?
Alipouona upepo.
Alipoona upepo. Yeye aliona upepo. Yesu anasema mbona uliona nini?
Shaka.
Na vitu vile tofauti hapo. Kwa nini anasema upepo Yesu? Yesu asemi upepo kwa sababu wakati Petro anatoka ndani ya mtumbwi, upepo ulikuwa vile vile, dhoruba ilikuwa ile ile, mawimbi yalikuwa yale yale. But he walked. Lakini alitembea juu ya maji, hakuzama chochote. Yesu anasema ya kwamba sio tatizo, sio kwamba uliona upepo, uliona shaka. Kwa hiyo yeye alipoona upepo, Yesu anasema mbona uliona shaka? Aya ya 41.
Ya sura ipi?
Aya ya 31.
Neno la Bwana linasema, mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Nasema kanyosha mkono wake akamwambia, mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma.
Walipopanda chomboni ndipo upepo ukakoma. Kwa hiyo walitembea mara mbili, hali ya hewa ikiwa vile vile. Mara ya kwanza Yesu anakuja, Petro anakwenda kwa Yesu, hali ikiwa vile vile, dhoruba, upepo, mawimbi yako vile vile. Na mara ya pili ameshamuokoa, sasa wanatembea, wanarudi ndani ya chombo, bado bahari iko vile vile. Walipoingia ndani ya chombo ndipo dhoruba ikakoma. Sasa angalia kinachofanyika hapa. Yesu anasema uliruhusu mawazo mawili. Uliona akili yangu haitoshi, ukaweka akili yako. Na ulipoweka akili yako siku zote ndipo hofu ikaja, kwa sababu siku zote hofu inaabudu mazingira. Kwa hiyo hofu ikaabudu dhoruba. Kwa hiyo uka worship dhoruba, ukajisalimisha kwa dhoruba. Na kwa nini ulifikia pale? Kwa sababu uliona mashaka. Kwa nini? Maana yake uliona Mungu hawezi kukuokoa. Yaani Yesu hawezi kukutegemeza katika kutembea. Kwa lugha nyingine Yesu anasema hivi, changamoto haikuwa dhoruba, haikuwa mawimbi, haikuwa upepo. Yaani mimi na wewe tukishindwa kumtumaini, sio ugonjwa ulioleta shida, wala haijawahi kuwa hali ya uchumi hata siku moja. Yesu anachosema ni hivi, kama tutamtegemea, tutamtumaini, tunaweza kutembea katikati ya dhoruba ya upepo na mawimbi bila kuzama.
Amen.
Yaani mawimbi sio hoja, watanifukuza nyumbani sio hoja ya kutomtumaini yeye. Yaani habari ya afya yangu kwamba hali inazidi kuwa mbaya mpaka naingia kwenye mambo ya upigaji wa ramli sio hoja. Yaani ikionekana uchumi wangu umeharibika mpaka inaonekana kesho nitakula nini, hiyo sio hoja. To trust God regardless circumstances, bila kujali mazingira. Ndio ukweli Yesu anaosema tatizo ni mashaka diastazo. Maana yake Mungu hatoshi, ninapokuwa mgonjwa hatoshei, hana uwezo wa kutegemeza maisha yangu. Kwa hiyo nikifa nitakwenda mazima. Kwa hiyo ninafurukuta, anakusaidia na wewe unajisaidia. Nikifukuzwa kazi kwa sababu ya imani, kwa sababu ya kumtumainia, nitapoteza maisha yangu. Ni kweli amesema atakuwa na wewe mpaka ukamilifu wa dahari, lakini hatoshei. He cannot. Kweli amesema, lakini hawezi kunitunza maisha yangu. Ni mpaka nifikie hapo ndipo ni duplicate opinion, ndipo nije na mawazo mawili, na siwezi kufanya hivyo mpaka kwanza ni dharau uwezo wake, ni dharau na ahadi zake, ni dharau tabia yake, ndipo niache kuwa mwaminifu. Haya ndiyo madharau tunayoyafanya yote ni mashaka. Na kama alisema hawataingia Kanani, hawakuingia. Biblia inaandika tu, inasema walishindwa kuamini.
Ndio lugha inayotumika kwenye kitabu kile cha Yuda, maana ni sura moja tu, kwamba napenda ujue Mungu akisha waokoa watu wake kutoka nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wasioamini. Hapo ndio lugha inayotajwa kwenye Agano la Kale. Those who cease to trust him, walioshindwa kumtumaini, aliwaua jangwani. Hakuna kitu ambacho kinaonekana kutisha kwamba Mungu anayeokoa ni Mungu anayeua. He destroyed them in the wilderness. Kwa sababu mashaka ubaya wake ni huu, unamwambia Mungu, sikatai kwamba haupo. Wala sisemi hauna tabia nzuri, unayo. Sisemi hauna uwezo, unao uwezo. Halafu wewe huko kila mahali, sikatai, ila hautoshei, hauna viwango. Katika haya tabia yako haiwezi kutegemewa. Ndiposa uone waumini tulivyo wengi ambao hatuwezi kuwa waaminifu wa zaka na sadaka. Sio kwamba mambo magumu, hautoshei. You are not able. Huwezi, maana kama nitakuwa mwaminifu nitakufa, na nikifa huwezi kunifufua. So akili ya kuambiwa naweka na ya kwangu, diastazo na hayo mengine. Kama ni changamoto kule kazini, changamoto za yani Mungu wewe, ninapobananishwa kwenye mazingira magumu, wewe huwa unapungua. Kwa hivyo nitaongezea akili yangu. Na Biblia ya Warumi inasema, kitabu cha Warumi kinasema, walipomwacha Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafate mawazo yao yasiyowapasa. Tunapoweka akili zetu juu ya akili za Mungu, mbona uliona shaka? Changamoto haikuwa tatizo, tatizo ilikuwa ni mashaka. Dhoruba sio shida. Mbingu hazijawahi kutamka dhoruba ni matatizo hata siku moja. Vile vinavyotuhangaisha sisi leo, mbingu hazina kabisa habari na vitu hivyo, ila nikishindwa kumtii ni kwamba sijamjua. Wakujuao jina lako watakutumaini. Kwa hiyo ikiwa siwezi kumtumaini katikati ya dhoruba, maana yake Mungu hatoshei. Na kwa kuwa hatoshei, inabidi nijazie mimi mwenyewe na akili zangu, maana akili ya Mungu haitoshi, haifiki kwenye viwango. Na hiki ndicho tunachotiana moyo. Neema ya Mungu inatosha, anajua atakavyotuokoa, maana yeye ni Mungu, ni mwenye rehema. Na hatujui ya kwamba ndicho Kristo alichokuja kuua kitu hicho, kwamba watu wamjue yeye, wamtumaini yeye siku zote. Na kama wanaweza kufanya hivyo, ni kwamba wamegundua Mungu anaweza, anatoshea. Tabia yake inapaswa kutegemewa, uwezo wake hakuna aliye na uwezo kuliko yeye, ahadi zake ni za kweli. Hata kama naingia kwenye tanuru, hata kama nazama kwa maji, hata kama sijui nitaishi wapi, najua, yani mradi ninajua alichosema Mungu, imradi amesema yeye peke yake. Tunaweza kutembea katikati ya dhoruba, imradi tu tusiduplicate kuleta wazo la kwangu juu ya wazo la Yehova. Hii ndiyo inachosababisha. Kwa hiyo wakati Petro anaogopa, si hofu, hofu sio tatizo, ile ilikuwa ni saini tayari mashaka yalishaingia. Mashaka ndiyo yanayoleta hofu. Kwa hiyo hofu inayonitoa kwa Bwana ni ukweli kwamba kuna mashaka. Hilo ndilo neno la Bwana. Mashaka. Soma hii aya ya mwisho katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 aya ya 17 hadi aya ya 19. Mashaka.
Neno la Bwana linasema, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Nasema ndio.
Basi ondoleo la hayo likiwapo.
Nenda aya 37 mpaka 39.
37 nasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
Nasema sana ajaye atakuja, hata kawia,
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita,
taishi kwa imani. Trust. Ndio unasikia lugha ya kusita, duplicate, kuweka opinions, place, yani kaa katikati ya Mazingira mawili, mawazo mawili.
roho yangu.
Ndio unaiona hiyo lugha ya kusitasita, na ndio unaona kile ambacho Elia aliwaambia, mtasitasita kati ya mawazo mawili mpaka lini? Kwenye ile Wafalme ya kwanza 18 aya 21. Kusitasita maana yake ni two opinion, diastazo. Kwa hiyo anaeleza ya kwamba mwenye kusitasita roho yangu haina nini?
Haina furaha naye.
Mungu hawezi kuwa na furaha na mtu mwenye mashaka. 39.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na
Sisi hatumo miongoni mwa wanaosita na kufanyaje?
kupotea,
Kwa sababu hakuna mashaka yasiyompoteza muhusika. Hatumo miongoni mwao wanaosita na kupotea, bali
bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
wenye tumaini la kutuokoa roho zetu. Mchana huu wa leo hatumo sisi miongoni mwa hao wanaosita na kupotea. Hakuna dhoruba yoyote inayofanya sisi tusite kumtumaini, haipo. Mungu anatueleza ni kwamba kama tunasita, kama tuwezi kumtumaini, ni kwa sababu tumempima Mungu tukaona amepungua, hatoshei, hatoshelezi, sio wa kuaminiwa, sio wa kutegemewa. Ana uwezo lakini hauko kamilifu, ameahidi lakini si kwa kweli, na kwa sababu hiyo ndio maana hatuwezi kumtii. Lakini kama tunaweza kumtii, ndio nasikia hivi nasema waliamini wakahesabu maana wageni na wapitaji, hawakujali chochote kwa sababu wanajua ana uwezo hata wa kuwafufua. Mchana huu ni shauku yako, hatumo miongoni mwao wanaosita na kupotea, ila wenye kuamini na kuokolewa. Na muda sio mrefu Biblia inasema yeye ajaye atakuja. Ni shauku yako kama Yesu nisaidie, nisiwe miongoni mwa wanaosita na kupotea, kwamba naweza nikakuamini wewe nikakutumaini siku zote, siku zote, siku zote kabisa. Ndio, simama pale ulipo mchana huu wa leo. Bwana nijalie kukutumaini wewe siku zote, siku zote. Uko wito tena leo, ikiwa Bwana amesema na wewe jambo ambalo kwa dhati unahitaji kumwambia Mungu unisamehe. Kuna kitu ambacho unajua Mungu unisamehe kwa jambo hilo. Hebu tembea tu hapa, tunaenda kuomba pia. Nani ataomba kwa ajili yetu? Tembea tu uje hapa. Mungu unisamehe kwa kile nilichowahi kufanya. Tembea tu uje hapa mbele, kwa sababu ninahitaji nisiwe miongoni mwa wanaosita na kupotea kwa namna yoyote ile. Kile ambacho Mungu amesema na wewe na unasema Mungu nisamehe, tembea tu uje hapa. Ananias ataomba kwa ajili yetu na kuomba Ananias, na kuomba uje hapa. Ikiwa anasema Bwana nisamehe, kwa sababu hakuna mahara mashaka. Kama Waisraeli hawakuvuka ni kwa sababu ya mashaka. Nehemia anasema yani shida yetu ni mashaka na yasihesabiwe ni kidogo. Hakuna mbinyo wa maisha, hakuna changamoto yoyote, hakuna hofu yoyote. Hofu inabebwa tu na mashaka, hakuna chochote. Kwa sababu kama unajua Mungu ana uwezo, ndio. Kwamba nikifukuzwa kwa uaminifu ana uwezo, ndio. Nikifa ana uwezo wa kunifufua, ndio. Hofu itapatikana wapi? Haitapatikana mara popote. Ndicho kilichofanyika. Na kitu ambacho kilinikumbusha ni hiki. Petro, piga kinanda unaweza ukanyamaza. Petro alizama akiwa karibu sana na Yesu, hakuwa mbali. Unajua maamuzi yetu mengine ya ovyo tunayafanya wakati ilikuwa tu karibu Yesu afanye jambo. Yaani tu huwa tunazama, tumekaribia kabisa kwa ratiba ya Mungu. Petro alizama akiwa just one step na Yesu. Biblia inasema alipopiga yowe na kufa niokoe, immediately. Lugha anayotamka Yuda kwamba Mathayo anasema immediately akamnyosha mkono akamshika. Sio Yesu alikimbia wala hata kupiga hatua yoyote. Alizama akiwa very close. Alipohamisha macho yake, alipoingiza mashaka katikati ya dhoruba, akazama. Huwa tuna overtake kuona tunamsaidia Mungu, kumbe ndio huwa karibu Mungu afanye kutuokoa. Hiyo ndio hatari mbaya kabisa. Ndio maana alisema mwenye kuvumilia hata mwisho. Wokovu wetu ulikuwa karibu sana, alafu ndio tunazama. Alizama, amefika kwa Yesu kabisa, karibu kabisa. Alimuokoa, lakini alimrekebisha. Usiwe na mashaka. Mbona uliona mashaka? Tuna ubatizo katika juma hili.
Ni mashaka tu yatakayotuzuia Mungu asituokoe, kwamba Mungu hatoshei, hawezi kuniokoa kabisa mimi pamoja na dhambi zangu zote. Yatakuwa ni mashaka yetu tu. Lakini kama aliita Petro na Yesu akamuokoa, manake ndivyo anavyofanya mpaka leo. Mtu yeyote anayesema nakuja kwako uniokoe, natoa maisha yangu kwa ajili ya ubatizo, na unafahamu huko hapa na hujabatizwa, kinachoweza kukuzuia ni mashaka yako tu mwenyewe, lakini sio Mungu. Mungu hatatuokoa si kwa sababu hawezi kutuokoa, ila kwa sababu akili yetu tu ndio iliona Mungu hawezi kuniokoa. Lakini kama ni shauku yako, nyosha mkono pale ulipo kwamba Mungu nisaidie na mimi sijabatizwa lakini nahitaji ubatizo. Nyosha pale mkono, na pasa ataomba pia kwa ajili yako. Pasa, karibu sana, sogea. Mungu wetu atujalie mchana wa leo kutenda sawa sawa na neno lake.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante sana masaa haya mchana kwa neno lako la uzima. Ni kweli tumetanga mbali na mapenzi yako. Ni kweli tumekuwa na wasiwasi juu ya nguvu zako na ukuu wako. Wakati fulani tumezama na kuanguka dhambini kwa sababu tu tulikuwa na wasiwasi na mashaka dhidi ya nguvu zako zinazoweza kutusaidia katikati ya majaribu. Na kwa sababu hiyo tulitanga mbali nawe. Mungu wa mbinguni, tunakusihi ukapate kutusamehe mchana wa leo. Wengine hata sasa ni wagonjwa, wasiwasi umewajaa. Wengine hata sasa hawajapata ajira, wasiwasi umejaa. Kristo amani yote, katusaidie kuwa na imani thabiti. Kwa neno lako la mchana wa leo, matumaini yakajae ndani ya mioyo yetu. Tukawe na imani yenye ujasiri, maana tuna wewe Mungu mkuu mwenye nguvu ambaye unatenda yasiyowezekana kwa binadamu. Woga sasa ukaishe. Tutakaposimama, tutakapotembea, tutakapoongea, Yesu, tukaonekane kama watu ambao tuna Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Kisa ambacho tumejifunza kwa Petro kikatusaidie kutambua ya kwamba wasiwasi ni silaha ya mvu ibilisi, na tusiogope katikati ya dhoruba. Badala ya kutazama changamoto, tukakutazame wewe Yesu. Miongoni mwetu wako watoto wako ambao wanatamani kubatizwa, tangu sasa wakabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini wengine hawajabatizwa, lakini kwa sababu tu ya hofu na woga, Yesu kawashike kwa mkono wako wa kuume kama ulivyomshika Petro. Kesho siku ya ubatizo wakapite mbele na kubatizwa. Bariki mtumishi wako ambaye amemtumia mchana wa leo kutulisha mkate wa uzima, mpatie neema yako tena jioni akatulishe na kutuandaa neno lako likatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Mbariki kila mmoja wetu, ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amen.